Naona watu walivyo na mamlaka hao, loji zote. Maana yake unao mamlaka na wapa mamlaka ya kuwaita wenye hoteli wote katika eneo lako, waambie tarehe 22 kuna sensa, hakikisha katika hoteli yako wageni wako wanahesabiwa. Mmenielewa wenye viti? Nyie watu wakubwa, hoteli zote. Yaani hapa hata yule Hyatt hoteli kuna mwenyekiti wa mtaa pale. Mimi nimewambia muwaite, sio fursa zingine. Muwape elimu na hamasa juu ya umuhimu wa sensa, na tarehe 22 kila aliyelala katika hoteli yake, katika loji yake ahesabiwe. Ujumbe huo ufike.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Swala la pili ni sensa. Sensa itafanyika mwezi wa 8. Tarehe ngapi? 22, eh? Tarehe 22. Lakini sensa ni sensa ya watu na makazi. Msingi wake ni anwani za makazi. Sensa itafanikiwa tukishamaliza zoezi la anwani za makazi. Kwa hiyo swala la anwani za makazi ni la kufa na kupona, na Mheshimiwa Rais amelitaja ni operation. Na ili kabla sijasahau, Mheshimiwa Rais amewapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kusimamia na kujitolea katika usimamizi wa fedha za madarasa Uviko 19. Alituita pale akatupongeza. Ni mkoa ambao ulifanya vizuri, wa kwanza kufanya kumaliza kwa haraka. Tuliongozwa na wenzetu wa Ubungo, walifanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana imani hiyo kwamba na hili likifanyika kama lilivyofanyika lile la Uviko, usimamizi wake, anwani za makazi inawezekana. Kwa hiyo msingi wa sensa ni anwani za makazi, na sensa ni muhimu kwa sababu mipango ya serikali inategemea kujua idadi ya watu. Jichukulie wewe kwenye familia yako, unapoenda kuinjika maji ya ugali, mkiwa wanne, unajua wakipiga hodi watu wawili, si unaongeza maji, sina unga, au sio? Ili upike chakula kinachowatosha watu nyie mliopo na wale waliokuja. Kwa hiyo serikali ili ipange mipango yake ya maendeleo, moja ya kitu muhimu kujua ni idadi ya watu na namna walivyo. Ilala wako hivi, Dar es Salaam wako hivi, Kibaha wako hivi, Pwani wako hivi, Singida wako hivi, na unavyowapelekea maendeleo unaangalia mahitaji yao ni nini, lakini determinant ni idadi ya watu na walivyo katika maeneo hayo. Sasa tunalisema kwa Dar es Salaam kwa sababu 10% ya Watanzania ni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. 10%. Tunaposema Watanzania sasa hivi tuko milioni sio 57, 10% ni mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia shughuli za kiuchumi na kuchangia pato la taifa kwa 70% inachangiwa na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ina kila kitu: idadi ya watu, uzalishaji, Mapato Dar es Salaam, lakini pia ni lango, uso wa nchi, na ndio maana tunataka sisi tufanye vizuri katika haya mambo yote mawili. Kwa hiyo niwaombe tuendelee na maandalizi. Serikali za mitaa ndio mnaojua watu. Mikutano yenu sasa, mkijadili jambo lolote, ingizeni na sensa. Waambieni tarehe 22 kila Mtanzania atahesabiwa. Tarehe 22 Agosti kila Mtanzania atahesabiwa. Mahoteli yote, magesti yote yako chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Naona watu walivyo na mamlaka hao. Loji zote. Maana yake unao mamlaka na wapa mamlaka ya kuwaita wenye hoteli wote katika eneo lako, waambie tarehe 22 kuna sensa, hakikisha katika hoteli yako wageni wako wanahesabiwa. Mmenielewa wenye viti? Nyie watu wakubwa, hoteli zote. Yaani hapa hata yule Hyatt hoteli kuna mwenyekiti wa mtaa pale. Mimi nimewambia muwaite, sio fursa zingine. Muwape elimu na hamasa juu ya umuhimu wa sensa, na tarehe 22 kila aliyelala katika hoteli yake, katika loji yake ahesabiwe. Ujumbe huo ufike. Wananchi muandae. Kwa hiyo kila mkutano mkikutana, kuna ajenda ya shule, sijui ya usafi, na sensa iwepo. Na hata kuwa na kamati ya sensa watakaoshughulika pale katika mtaa kufuatilia mambo ya sensa. Waunganisheni mabalozi wanajua watu katika nyumba zake 10 ngapi. Balozi ni mtu muhimu na ndio pacha wako. Tufanye hiyo kazi vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeyaongea hayo na naamini hata nitakapomuita mtu wa sensa atarudia haya tu, watakuja kusema kidogo na mtu wa makazi atasema kidogo. Kwa hiyo niwashukuru na niseme kwamba imani yangu iko kwenu. Twende tukafanye hamasa, wananchi wetu waelewe umuhimu wa anwani za makazi, faida zake, lakini waelewe umuhimu wa sensa, na kila mwananchi atoe ushirikiano wa kutosha ili mazoezi haya mawili yaweze kufanikiwa. Dar es Salaam tumeweza. Sisi tunaongoza kwa mapato, tunaongoza kwa usafi, tunaongoza kwa elimu. Itakuwa anwani ya makazi? Inawezekana. Tuseme ina. Kwa hiyo mimi nikitembeaga nasema nina watu, ni kwa sababu yenu nyinyi. Mimi nipo kutoa hamasa, nikiamini kazi kubwa mtaifanya nyinyi wenyewe. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana. Nilitaka niwe na maneno haya ya utangulizi na muelewe mwelekeo na umuhimu wa mazoezi haya mawili. Nawashukuru sana, asanteni sana.
NewVisionVTC DrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.